Now, from Kakamega County, we take it to Kajiado, where the Linda Mwananchi campaign rally attended by Edwin Sifuna ODM faction was cut short after police lobbed tear gas canisters in Kitengela, Kajiado. Now, the rally had brought together a section of Sifuna allied leaders amid a widening standoff within the Orange Party. The Nairobi senator, who had earlier attended a church service at ACK Kisaju Church, Kitengela, vowed not to relent in defending the party's constitution and the internal democracy. John Kahiro with the details.
Sunday afternoon, embattled ODM Secretary General Edwin Sifuna and his bandwagon stormed the Kitengela town in Kajiado County as they intensified campaigns under the Linda Mwananchi banner.
Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika?
Shortly after Sifuna and his political allies began addressing the crowd, the political gathering turned chaotic after police officers swung into action, lobbing tear gas into the air to disperse the crowd. The meeting, which had gathered momentum, descended into a pool of confusion as the supporters scampered for safety. The commotion left dozens of supporters nursing injuries. Moments before the disruption, the Nairobi senator had accused a section of political leaders of orchestrating attacks on his faction's political gatherings.
Wakora waliingia kwa stage yetu asubuhi wakavunja mitambo yetu, ati kutuzuia tusiweze kuongea na nyinyi. Walisema hatuwezi kuingia Kitengela. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Allied leaders led by Vihiga Senator Godfrey Osotsi accused a section of the party's top leadership of political brokerage.
Sasa wale wengine wanajaribu kuuza chama cha ODM.
Wale wachezaji wa kulipwa wako Mombasa pale, wamekula pesa kwenda kuuza chama.
Led by Embakasi East Member of Parliament Babu Owino, the leaders warned that any unconstitutional restructuring of the party's leadership risks to destabilize ODM.
Nataka niambie wale watu ambao wako Mombasa sasa hii ya kwamba siku ya leo wako na chama cha watu, wako na chama cha ODM, lakini sisi tuna wanachama. Wako na chama lakini sisi tuna wanachama.
The rally had earlier been preceded by a church service at ACK Kisaju in Kitengela, where Sifuna vowed not to be cowed, insisting that no amount of threats or sectarian nuances whatsoever would shake his firm standing in defending the Orange Party's constitution and the internal democracy.
Sasa mimi ndio nyinyi na nyinyi ni kina nani? Basi kwa maombi yenu nasimama hapa leo tarehe 16, 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Wamezoea siasa za fujo. Unajua Reverend, saa ile mtu umemlemea kila kitu, umemlemea akili, umemlemea maadili, hawezi tuma mtu wa kudebate, wanaamua sasa ni fujo tu. Hiyo ndio imebaki, wanasema sasa ni fujo tu. Wanasema mahali tutaenda watakuwa wanaingililia mikutano yetu. Mimi nataka kuomba wananchi wote wa Kitengela, siri ni numbers.
The Sifuna-led faction has vowed to intensify campaigns across the country with what it describes as the mother of all rallies set to take place in Kakamega County on Saturday next week. Meanwhile, in Mombasa County, the Orange Party's political drumbeat reverberated in Tononoka grounds as the top leadership also intensified their Linda Ground campaigns. In a scathing attack on who they described as party rebels, the leadership led by the party leader, Dr. Oburu Oginga, said ODM will not be pulled back by the few opposing the party's position.
We are not going to allow people to pull us backwards. Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Those who want to pull us backwards, we tell them what? No.
Na yale mambo ambayo baba alikuwa akiyapeleka mbele, sisi tutazidi kuzipeleka mbele. Lakini chama Lazima iwe na nidhamu. Hakuna mtu mmoja mkubwa kushinda chama cha ODM.
Iko watu wengine walifanya wivu. Walifanya wivu walipoona ya kuwa kina Hassan Ali Joho wameingia wakawa katika serikali. Walipoanza kufanya wivu namna hii.
Oburu disclosed plans by the Orange Movement of forming a strong team that will spearhead the party's process of forging partnerships ahead of the 2027 general polls.
I have been given mandate by my party to proceed and negotiate with our partners in the broad-based government, and that is to start negotiation with President Ruto.
Chama kilinifundisha thamani na heshima kwamba kikishaamua kama ni Oburu ni Oburu, si namna hiyo? Chama kikishaamua ni Oburu.
Naomba wale wenzetu watuambie mpango yao ni gani. Wanataka tuende na Wamunyoro ama wanataka tuende wapi? Hatuwezi kaa bila kukuwa na mpango kama chama.
John Kahiro for Sunday Express.